Ukiangalia timu zote mbili ni timu bora sana kwenye kushambulia.
Okay.
Paris Saint-Germain amefunga magoli 16 mpaka sasa hivi. Chelsea amefunga magoli 14 kwenye tofauti wa magoli mawili.
Tofauti mbili tu. Goli mbili
Lakini timu zote mbili zimefungwa mara moja.
Tu.
Mara moja tu kwenye mashindano. Paris Saint-Germain amefungwa mapema kabisa na Botafogo katika mchezo wake wa pili, alifungwa 1-0. Na Chelsea naye alifungwa kwenye mchezo wake wa pili, alifungwa na Flamengo ya Brazil. Kwa hiyo unaona ni aina ya timu ambazo zinafanana hasa kabisa kiuchezaji. Sio kiuchezaji ile totality, lakini jinsi wanavyotengeneza nafasi.
Okay.
Ni timu ambazo zipo oriented kuja kwako, zitengeneze nafasi, ile fluidity kuanzia tukikunyang'anya mpira tunaenda mbele.
Shambulia.
Ameongea McDonald hapa jinsi ma wing back wanavyotumika.
Yeah.
Napenda sana Paris Saint-Germain, Luis Enrique anapomtumia Hakimi, jinsi anavyofanya mikimbio ya haraka kutengeneza moves, kutengeneza uwanja mpana kwa ajili ya wenzake ambao wanakuwa wamekabwa kumpigia pasi yeye. Na mara nyingi Paris Saint-Germain anapocheza mpira, Hakimi anakuwa yupo peke yake mara nyingi. Kwa maana yake ni kama cheat code ya Luis Enrique mara nyingi, kwa sababu ana kasi, ni mzuri sana offensive. Kwa hiyo naona ni mechi ambayo nafasi zitakuwa nyingi.
Nyingi.
Kwa hiyo atakaye defend vizuri na atakayetumia nafasi zake vizuri, tutaona mechi finali nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni mechi ambayo tunatamani sana kuiangalia kama wapenzi wa mpira.
Sokabet, amua ushindi wako.